Watu ya Amerika manatunyagaja pesa ya ukimwi. Niko na mabarua watu yetu wote, watu wa kukoma mugimenya uria mutu ikite. Unajua heri mimi naweza kuja hapa ni tap tap na niko na watu ya TikTok wataweza kunishikilia na wabiaga saa ingine na nakaga hivi napigia Meru Priti na mwambia Meru Priti nakufa jaa, hata kama sikufi jaa ananitumia kakitu. Niko na watu wawili watatu wa kudanganya. Wale wengine wote unajua venye watu wanateseka. Do you know the people ambao walikuwa wameandikwa na hiyo inaitwa nini? US. Inaitwa nini hiyo pesa yenu mnatupatia huku? Eh? Mnatunyang'anya mpaka ARV. Hawa mama wa hapa uka, nyinyi tokeni hapa. Wamama wa up auka tokeni hapa. Hamuna mabwana. Bwana yenyu saisi anajua ni saa 4 mko TikTok mkiandika mwanaume mwingine aapiwe. Mnajua ako na bibi. Eh? Hii wa mama mabwana senyu wanajua mko hapa mkiandika wanaume wengine up up. Eh? Joy. Wanajua. Ama nyinyi mnaandika tu. Eh? Wengine ni warebo. Aji. Alafu unaona sisi watu wa kufundishana kwanza ameshukua mpaka mshahara. Ni diliwira ile kazi nilikuwaga nimeandikwa nikitoka malaya ile na shidaga nikiwaambia niliandikwa. Ndio hiyo ameshukua. Nioya. Ni ule mimi sita kwanza nitakuwa na hata sijui tutakuwa tunafanya nini. Pole Alvin. Alvin hana shida. Lazima tumwambie it is important. And those of us who have patients ambao wataki dawa ama mnaogopa kuwaambia, hebu tell them if you either don't want to lose them, you have to tell them to take their meds.
Okay.
Please. Kuna stock out. Stock out ni penye dawa inaenda ikikuwa pole kidogo. The only person who can advise you best ni daktari. Daktari akikwambia kuna stock out, jaribu kujiekea. Sitaki tunaweza jipata tukienda maandamano tena ya madawa. Tunaweza jipata tukienda maandamano ya virusi tena, but we just hoping for the best. Mimi niko nazo za miezi 6. Mimi nakuwaga nimejipaga, niliona hakuna shida, nikaendea baka miezi 6. Mimi hata tukianza kuuziwa nitanunua 2025 huko November, kuni kugagura dawa.
Hello Githaiga bro, niaje?
Ai, niko poa.
Kwa upande wa my mom, ni mgonjwa na ako na stable issues na ako hajikubali condition yake, but imekuwa more worse, si kama huko kitambo amekuwa akikataa dawa, but for now imezidi, imekuwa more worse because of imefika stage ya kwamba ni mtu anajiendea haja ndogo, anajiendea haja kubwa, na hospitali kwenye nilikuwa tuliandikiwa referral ya Mathare. So nikakuwa naomba kama maybe naweza pata usaidizi kutoka kwako ambao tunaweza pata, anaweza pata place ya inaweza kuwa sawa kwake, akapata counseling na pia mahali ambayo anaweza pata medication ambayo inaweza msaidia na kujikubali condition yake, inaweza kuwa poa.
Anakunywa dawa sahizi?
Mimi nasuffer na yeye peke
Sahizi anakunywa dawa?
yangu nyumbani. Hataki, anakataa kabisa, hajikubali na hizo dawa.
Hiyo hapo ndio kisungumkuti iko. Mtu afi if you are able, mimi kenye naweza kusaidia, naweza kuunganisha na counselor au gereswe.
Anakataa kabisa, hajikubali na dawa kabisa.
Kama mtu wa virusi hata akifika kwa kitanda hiyo Mathare hiyo anaenda kuadmitiwa.
Ya pia tuko na niko na barua.
Hapo anafika stage ya mwisho anaenda kuadmitiwa hospitali. Mtu wa virusi nawaambiaga mara yote mahali anafika, hata akienda kufika mwisho, hata akiwa hospitali, the thing that he needs to do ni ajikubali.
Yeah.
Kamera mnataka kuona kama ni brother yenyu, mjue kama mama yenyu ndio mgonjwa. Ni nini nyinyi na nyinyi? Wacha mtu ameuliza swali, wacha nimjibu. Hajaitisha pesa. Unasikia ni kijana anauliza, alafu nyinyi vijana mnamwambia kamera. Are you gay? Si mwacha nijibu mtu maswali, amekuja kuulizia swali mama yake mgonjwa. Ni nini nyinyi na makamera? Ah, Alvin, wewe ongea ongea ongea, fanya hivi, nitakupatia counselor, lakini mimi nataka kukuambia nikijibu wengine wako hapa, maana wako hapa na wanadhani it's good you have spoken.
Yes.
Hata kama Trump alitunyang'anya pesa ya kufundishana mambo ya ukimwi, hiyo niliretire, niko na barua nilifutwa, lakini I will try as much as I can.
Yeah.
I will reach out to you and they need help. Atahitaji help ya kufanya nini, ya kukansoliwa. She has to accept to take medication.
Yeah.
If she does not accept, mimi naambiaga tu mtu ukweli wa maneno. Kama hakubali dawa, hiyo ni shida kubwa sana, lakini akikubali dawa, the best for her. But yes, if you have been referred to a hospital, she needs medical attention. And yes, I'll try reach out to you. I have a few doctors who I know, a few counselors. I will ask them a few questions and they'll give you the appropriate answer. Si ndio?
Utakuwa umenisaidia bro, because hapa niko na condition kali. Unajua, so is my mom. Kwa hakuna venye naweza muosha.
Okay, sawa.
Haezi oga, haezi fanya anything. Mimi ndo namfanyia kila kitu. So inakuwa so hard kwangu pia because
Okay, sawa. Na wewe wasawa, washa kuanika mama yako sana. It's okay.
Okay.
Okay, sawa, no problem. I will do that. Chukua namba yangu alafu utanitumia message ya WhatsApp 0791 360 831.
Kidogo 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 please. Kidogo kidogo tu ninatafuta mahali naweza andika.
Yes, she must accept herself. Hiyo ndio ukweli. Kama uko na virusi, hata kama uko mzima, kama hutaki dawa, that is the way. You have to accept. Mimi naambianga watu ukweli. Unajua mimi niko nazo. Na lazima tu nikwambie ukweli, hakuna haja ni shida nikikudanganya. Kama hukunywi dawa, sayuni. Na unaona Trump anatunyang'anya dawa. Mimi hata sijui kunaenda aje. Alafu unaona sisi watu wa kufundishana, kwanza ameshukua mpaka mshahara. Ni diliwira ile kazi nilikuwaga nimeandikwa nikitoka malaya ile na shidaga nikiwaambia niliandikwa. Ndio hiyo ameshukua. Nioya. Ni ule mimi sita kwanza nitakuwa na hata sijui tutakuwa tunafanya nini. Pole Alvin. Alvin hana shida. Lazima tumwambie it is important. And those of us who have patients ambao wataki dawa ama mnaogopa kuwaambia, hebu tell them if you either don't want to lose them, you have to tell them to take their meds.
Okay.
Please, if you don't want to lose your relatives, tell them to take their meds. Period. Kama uko hapo unanisikia na uko positive, kunywa dawa zako. Ni ngumu, hata mimi nasikianga ni ngumu. Wacha kulia, hata mimi nalianga. These things everybody go through. But please, kunywa tu. Saizi kwanza we, hebu kunyweni dawa. Mnaona baka hawana kazi yenyu. Mnaona wanawanyang'anya pesa. Wanasema hamfai kukua.
Nisaidie na hiyo namba please.
Mnaona Kasugu anasuguka tu na hana budget ya ARV. Haya. Eh? Nikupe namba.
Nisaidie na hiyo namba please. Sikuwa na mahali pa kuandika.
Yes, unitext WhatsApp 0791
Yeah. Yeah.
360 831.
Aha. 360 831.
831.
Okay, thank you bro.
Okay, wewe ni text. Sawa. Uko poa? Haya, that is Arvin alikuwaga ni watu nimeona watu kama 10 wakiniandikia hapa Arvin, hapa Arvin, hapa Arvin. Auka usikuje kuniambia auka nyinyi kwanza mnatunyang'anya pesa. Wewe kaa huko. Auka watu ya Amerika mnatunyang'anya pesa ya ukimwi. Niko na mabarua watu yetu wote, watu wa kukoma. Mugimenya uria mtu ikite. Unajua heri mimi naweza kuja hapa ni tap tap na niko na watu ya TikTok wataweza kunishikilia. Na wabiaga saa ingine na kaga hivi napigia Meru Priti na mwambia Meru Priti nakufa jaa. Hata kama sikufi jaa ananitumia kakitu. Niko na watu wawili watatu wa kudanganya. Wale wengine wote unajua venye watu wanateseka. Do you know the people ambao walikuwa wameandikwa na hiyo inaitwa nini? US. Inaitwa nini hiyo pesa yenu mnatupatia huku? Mnatunyang'anya baka ARV. Hawa mama wa hapa uka, nyinyi tokeni hapa. Wamama wa up auka tokeni hapa. Hamuna mabwana. Bwana yenyu saisi anajua ni saa 4 mko TikTok mkiandika mwanaume mwingine aapiwe. Mnajua ako na bibi. Eh? Hii wa mama mabwana senyu wanajua mko hapa mkiandika wanaume wengine up up. Eh? Joy. Wanajua. Ama nyinyi mnaandika tu. Eh? Wengine ni warebo. Ah, it's tough everywhere GITHAIGA. Mimi naambia watu wetu tukunywe dawa vizuri, especially if you are positive. Let us take our meds. And this may not affect the distribution of medicine because nasikia wamepatiana waiver or something like that, but it will really affect the uptake. All social workers, all these people you see walking around talking about HIV, wanatolewa. Everybody of these activists unaonanga huku wakiongea mambo ya ARV nini, either they are an HTS, either ni social worker, either ni nani, either ni navigator, hiyo kazi yote wote wananyang'anywa hizo makazi. That means very few people will speak about HIV. Tunarudi ile miaka ya 201 penye ungesema mtu akisikia ako na ukimwi kijiji mzima inakutenga because there is no knowledge. Saisi tunaelekea mahali we had done very much, everybody is fired, everybody has no job. Mimi GITHAIGA naweza kuja hapa niongea about HIV, but there are so many people kwa mashinani ambao walikuwaga wanapatiwa hizi mavitu na wale social worker wa nyumbani, and we are not able to reach them. That one will heavily be affected.
Wanafaa kuongea ma MP yenyu. You people should push your members of parliament. You should push them. Our people have HIV. Na msione kama hii shida ni ya Githaiga. We are one wanajulikana na serikali wako na ukimwi. Wengi hawajulikani. Kwa hivyo tuko wengi zaidi. You might be here laughing mkisema America ichukue pesa yao na mama yako anachukuanga ARV. You don't know. You don't know. You see me sometimes I see this their donation, probably you might not know. Simply because you think me I'm negative, akili yako ni ndogo to a point where you don't even think that your own son in high school might, ambao tunaambiwa ni wengi wako na ukimwi, hawaambiangi wazazi wao wako na ukimwi. Si mie no. Si mimi nashidaga nao. Si mie train them. I'm always with them. How many mothers can tell you their sons have HIV? Ah, wote wanadinyana huku nje wanapata ukimwi. They don't tell their mothers. Wanachukua dawa wanaweka kwa marafiki zao, wanakunywa kwa marafiki zao, wanaenda sirisiri. Lakini mama yake ako TikTok. Wachukue donation, wachukue pesa yao. Watu wa ukimwi wakufe tubaki negative. Very stupid. Uko na kaakili kadogo sana. I don't know how people behave. Tafadhali. We are supposed to look at this as if this may affect your person, my person, another person. A person closer to you. 1.5 million, that is not a small number. Hiyo ni kama Wameru wote. Yeah? Hiyo ni kama kura ya Wakamba. Eh? Hiyo ni kama kura ya Wakamba. 1.5 million can a governor wa Nairobi anachaguliwa na 700,000 votes. Tuko wengi, tunaweza kuchukua kura mingi sana. Tunaweza simamisha candidate. I'm telling you, this might affect your mother. And the reason why I'm telling most probably is because HIV watu wengi wajuangi nani ako na ukimwi. Because HIV watu wamepea stigma. People don't say they have HIV. Nikipata cancer nitaweza kusema by the way my people I have diabetes. My people nimegonjeka malaria. Lakini HIV ni kama kusema nimegonjeka gonorrhea. Wewe unajua watu wangapi wako na gonorrhea Kenya? Wewe unajua nani ashai kuja kukuambia ako na gonorrhea? Wewe unajua watu wangapi wako na virusi isipokuwa Githaiga na Benasofti na wale unajua wa Facebook na TikTok? Haujui wengine? But there are so many. There are so many. 1.5 million, that is a very big number. Your mother, your brother, your daughter, your son may be positive and you don't know. I'm telling you the truth. Don't be very quick to just be chukua, washukue, wafanye. Hapana. I'm just telling you. Mimi nikiangalia ma comment zingine za Wakenya na shanganga, how do these people reason? Because we might be welcoming a very big crisis. Today you might be negative. Eh? You might be negative today. Na useme na ufurahie sana. But Heri Githaiga is positive. I can never be negative. But you who is negative, your status can change tomorrow. It can change next week. Hata unaweza kosa hiyo ARV ya free. Unaweza kuja after zimeanza kununuliwa. Unaweza kosa hadi mimi nimekunywa za free miaka 8 kwani? No, today they are positive. There are people who are negative last week and today they are positive. That is the truth. There is somebody who is getting positive now. Kuna mtu anadinywa, anapewa virusi na hajui. Labda hata anadinywa kwa gari. He doesn't know. Kuna kijana anapewa virusi na labda ananiangalia, wana chat waki eh? Na labda anapokea virusi. Kuna mtu anaenda kupokea virusi tonight. You can always change when you're negative. Tafadhali, don't always have negative comments at thinking that Githaiga atateseka. Don't have it. Thank you. Huyu ni nani sasa? Enaneto. Hey. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Mimi nawaambia ukweli. Hizi vitu zingine, some of us didn't ask for it. And everybody who is positive didn't ask to be positive. And they never made mistakes you don't make. They never made mistakes you don't make. Wewe hujaionjana kanyama? Hujaionjwa kanyama? Ulikuwanga umepima mwenye alikuonja? Ulikuwanga unajua jana kama alikuwa na mtu ako positive ama last week? Tulifanya mistake the same, wengine wakashikwa na mtego, wengine hawakushikwa na mtego. Kesho unaweza fanya the same mistake na ushikwe na hiyo mtego. Wacha kufurahia sana. Are we together? Kama bado unadinywa, Washa kusheka mambo ya ukimwi. Wacha akina shosho ya Shira, shosho Nyawendo, shosho wa Kakamega, hao. Hata Wachira si ako na Obidani. Anafaa pia, eh? Guys, I'm telling you, some of these we are all candidates of becoming positive. Do not have those negative comments on positive people. And I tell thank you so much. Thank you. Na mimi naambiaga watu ya virusi. Saizi HIV should be something we should speaking about. Nyinyi mnanipiaga stigma, si I speak about it. Ni kuna mahali nendaga nafanywa kitu yoyote na mtu? Hapana, sinapataga gono. But once you speak na mimi hata nikikutana na hata nyinyi nawaambianga ni ARV na Mungu. That is what I tell them, because we should talk about these things so that people are able to interact and talk to each other to reduce the stigma. Ndio watu waweze kusema, kusemezana. If you are able to tell each other, me I know husband and wife, mtu ako negative na bwana yake ako positive, na bwana haezi ambia bibi ako positive. Can you imagine? I know a lady na nishaiwaambia kuhusu anaekanga dawa zake ARVs kwa unga because anajua bwana yake hataipika, anaekanga ARVs kwa unga ndani na bwana hajui. Mimi kazi yangu ni kumwambia, kumpea advice. Sawa, hataki kuambia bwana yake atamwacha. We kunywa tu dawa ndio asikuwe positive. That is what I tell them. If we talk good things about this disease, ama we talk about opening up, that is how even those who are close to us. Who is this one? Copy pasting the name Kami. Huyu tunapeleka huko. Mimi niliwaambia msikuje kunisumbua. Devi. Okay. Wacha huyo ni mumute. Na niko na moderator, watu ya America si walirudishwa. Ikae matasokire. I'm just telling you. I'm telling you kuna watu ambao bibi na bwana, mmoja ako positive, mmoja ako negative and the other one does not know. Not because I wouldn't wish to tell you as my partner, but because I know if I tell you utaniwacha, of course. You don't maybe have the knowledge, ama utaogopa, ama utanichukia, ama utaenda unitangaze. You know, that stigma is brought, and that is why I keep on saying the enemy is stigma. If you fight stigma, hata wale watu ambao hawajapimwa wataenda kupimwa, watajua wako positive, wataanza kukunywa dawa na virusi zitaanza kupungua, because virusi zisambazwi na akina Githaiga. Sio sisi tunasambaza virusi, virusi zinasambazwa na nyinyi wenye mnajifanya mko negative na mlipimwa 3 years ago. Nyinyi ndio mnasambaza virusi, nyinyi. Sisi tulijijua na tukapewa dawa, hatusambazi. Nyinyi, you mnaniangalia hapa mkini, you are the ones. Yeah. Haya. Anyway, wacha leo nisiwaambie mambo ya virusi kwa sababu nimewambia kazi ya virusi tumenyang'anywa. Tumenyang'anywa kazi. Hiyo nimefutwa, hiyo ni ukweli, tumesimamishwa 3 months. So basically that is it. That is it. Wenye wananiuliza mambo ya ARVs, ARVs ziko. Ziko. If you ask your doctor anaweza waambia kama kuna low stock out. Mimi naambianga watu kama kuna stock out, stock out ni penye dawa inaenda ikikuwa pole kidogo. The only person who can advise you best ni daktari. Daktari akikwambia kuna stock out, jaribu kujiekea. Sitaki tunaweza jipata tukienda maandamano tena ya madawa, tunaweza jipata tukienda maandamano ya virusi tena, but we just hoping for the best. Mimi niko nazo za miezi 6. Mimi nakuwaga nimejipaga, niliona hakuna shida, nikaendea mpaka miezi 6. Mimi hata tukianza kuuziwa nitanunua 2025 huko November, kuu niko ngagura dawa nishajiekea sagu at least, yeah? Kama tutanunua that is hizo miaka kama kutakuwa na shida, lakini there is no any signs of stockouts, there is no signs of dawa zitakosa. There is a problem with Trump and the USAID thing, and you know PEPFAR was the one giving us ARVs, and this is a challenge to our governments. Please. Thank you, Auka. Thank you so much. Ma government zetu tafadhali, let us stop these embarrassments. Ma government zetu tafadhali, tutenge tenge pesa hata kama ni ya ARVs. One thing I know, if they withdraw, gava haitaweza kutu facilitate ARVs sisi wote. Kama haiwezagi kufacilitate dawa kwa hospitali za kanjo, dawa za homa, ni ARV itaweza? Haitaweza. Of course it needs help. And that is why I'm telling people ambao wanasema, oh, tunafaa tu, we are Africa, we should be independent. We should be independent, but we are not able To totally be independent. Hata tukitaka. We kwa akili yako unajiambia tunaweza providiwa ARVs sisi wote na serikali? Hapana. Kwa hivyo hata wale tuna support tunasema it's fine, America wachukue pesa yao, oh, we should be independent, we should tukue na kaakili kidogo tuone wakichukua ARVs tutafika ile position tulikuwa tunaambiwa watu ambao wanapatiwa ARV. Unajua kitambo ilikuwaje? Today we do something called test and treat. Ukitestiwa positive unaanzishwa dawa. Kitambo ilikuwa
Christian Dior, very mindful, very unique.
I saw you. You looked so beautiful. You looked good. And red looks good on you.
Thank you. Leo tumesign 2 deals.
Look at that smile. Ah, yeah. You are bagging the money, bagging it and bagging it.
Yes. Ndio hizi.
Kidogo hivyo mnaenda mkidanganya kifo, you know, that way, that way. That is how it used to be. Wengine walikuwa wanakaa hata miezi 5, mwaka 2 bila dawa kabla hajafikiwa laini ya kukuwa na dawa. Unaangaliwa kilo kila siku. You know, these are things that you may think tunacheka. Okay, ni funny. Lakini it's what we call rationing. Cannot provide ARVs for 1.5 million people. It is not able to provide dawa ya homa kwa hospitali ya Kanju mpaka ya sub county. It is not able to pay sijui madaktari. We are going to a life whereby tutakuwa tunaandamana every day, watu wa virusi. So let us reason, let us help. Let us reason, tusikuwe tu tuna support because we think wakichukua pesa yao it will affect the government, or wakichukua pesa yao it will affect Ruto. We might not like Ruto, we might not like the government, but there are things that we look at them and we reason. Yeah, we reason. We reason well. If you learned how much Kenya benefits through the USAID, some of us tuko kwa manyumba mzuri, we may not know, lakini unaweza enda kwa hizi vijiji utakuta karibu choo zote ni zao, utakuta karibu a lot. Hawa mama wanazaa hapa kwa mahospitali wanapatiwa net, hizi maneti. Si mlisikia hata neti zinakwanga za donors? Mnadhani Kasongo ataweza kuwapatia hizo neti? Do you think they'll be able to do that? So let us not just celebrate because it will affect all of us. It will affect all of us. Are we together? Kapunye wanakusengenya, wacha wanisengenye. Their age allows them. Hao ni wamama wenda wazimu, wamezeekea huko US, wenda wazimu. In Kakuma as well, Kakuma feeding program, hao watu wanapatiwaga huko Mashakura, refugees wanapatiwa, ni kama hawa asylum seekers akina Kapunye wako America. Ni the same way we have asylum seekers in Kenya and other refugees in Kenya. They are fed by USAID. That is what they want to take. Are we together? Yeah. So they are saying there is a lot of corruption, of which we also agree. There is a lot of corruption. They need to check their systems. They need to maybe align, kuweka vitu kusikuwe na corruption, but they need not to stop services. They don't need to stop the services. Just make sure that the money they give, they give for the right purpose and it is used for the right purpose. Are we together? It is just used for the right purpose. Hivyo tu. That I would support. Mimi kama wanasema ati wanaangalia system, wa make sure iko kwa right purpose, that's okay. Watu wasikose dawa because mnakumbuka pia last year, is it last year or last year but one? Last year but one, PEPFAR ilikuwa imekataa kuachilia ARVs because KEMSA kulikuwa na corruption. So we wouldn't also want to hear such. Now watu ndio wanatuma pezi tunyang'anywe hii pesa. These leaders of ours, they are so corrupt. They steal this money. Anyway, that is it. Mimi hiyo kitu imeni affect the whole of wengi we have. Far it has over. Umetupatia ARVs, but you have withdrawn the workforce. No. It's hectic. Na mtu obeage. Tuna watu wengine wanakaa Wanakaa usiku wa manane wanaruka kishwa. Mtu obeage, tunapigana sana, tunapigana sana. Wenye walikuwa wananigojea jana Citizen, I'm sorry sikuenda kufika. Nilikuwa bado niende Citizen jana. Hata sija apologize kwa the nini, but it's fine. We'll just be strong. Okay? We are very strong. But if you're positive hapo, waendea of trouble. If there is trouble in paradise, so unajua mimi najua kupiga nduru. Nitapiga nduru vizuri vizuri. So guys, I think naitwa na mzee na huko itabidi niende. Nikuje tena nikule. I've been called to eat. I go eat, I'll come back. Tuta have conversation. Siwezi peana chai after kuongea mambo ya ARVs. Siwezi. Naisikianga nimeisha hata roho. So siwezi ongea anything. So you cannot, usiniambie mambo ya dawa. Okay, nikiongea mambo ya virusi siwezangi kuchange. Talk about small kids, by the way, 50 or 60% kids have HIV, so not fine at all. Yeah, kids. There are so many kids with who are positive, and you know these kids were not even, they did not go having irresponsible behavior.